Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-afadhil, ndugu Waislam, leo insha Allah tutaelezea hadithi inayotuhimiza na inayoelezea ubora na malipo ya kupendana kwa ajili ya Allah. Hadithi inasema Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairata qala, amesimulia Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu kuwa amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, atasema Allah mtukufu yauma alqiyama, siku ya kiyama, aina almutahabuna liajli, wako wapi wale waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu. Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, siku hii ya kiyama nitawafunika kwa kivuli changu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Abu Ubaida an Jabir bin Zaid an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesimulia Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira kuwa amesema radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allahu tabaraka wa taala yawma alqiyama, atasema Allah mtukufu siku ya kiyama, aina almutahabuna liajli, wako wapi wale waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu. Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, siku hii tukufu, siku hii ya kiyama nitawafunika kwa kivuli changu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Ndugu Waislamu, nafikiri hadithi tumeshajua maana yake kwa ufupi, na hadithi ni al-hadithu al-Qudusi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaelezea kwamba siku ya kiyama atanadi kuambia viumbe. Siku ya kiyama ambayo ni siku ya kukusanywa viumbe wote na kulipwa, Allah atanadi kusema wako wapi wale wakipendana kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya Allah. Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, siku hii nitawafunika kwa kivuli changu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Na kufunikwa kwa kivuli maana yake ni rehma na malipo ya pepo. Kwa hiyo kivuli cha Allah maana yake ni kupata rehma za Allah na kuokoka na adhabu ya aina yoyote katika siku ya kiyama na akhira. Katika maisha ya akhira yote itakuwa ni makazi yako ni peponi. Allah tujalie miongoni mwa watu wa peponi, amin. Hadithi, ndugu Islam, inatufahamisha kwamba hakuna malipo ya kupendana kwa ajili ya Allah isipokuwa ni rehma za Allah, isipokuwa ni kufanikiwa na kulipwa malipo ya pepo, isipokuwa ni kuingizwa peponi na kuokolewa kutoka na moto. Aina almutahabuna liajli, Allah atakuwa na hamu siku ya kiyama na watu hawa walikuwa wakipendana kwa ajili yake. Binadamu hawezi kukaa bila ya kupenda. Katika maisha haya ya dunia, binadamu amezungukwa na watu wake wa karibu na lazima awe na mahusiano nao kiupendo. Mama yake, mzee wake, watoto, mke, ndugu, rafiki, wote hawa ni watu ambao binadamu anakuwa anawapenda moyoni mwake. Sasa hadithi inatufundisha kwamba tusipende isipokuwa kwa ajili ya Allah. Usimpende mtu kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya maslahi maalum. Umpende kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumtii Allah, kwa ajili ya kumtukuza Allah. Tusipendane kwa ajili ya mambo ya dunia, kwa ajili ya jambo lolote lile la kidunia, kwa maslahi mafupi tu, bali tupendane kwa ajili ya Allah. Hapo ndo Allah atakapokuja kuturehemu siku ya Kiyama. Lakini endapo tutapendana kwa ajili ya dunia tu, mtu akawa na mke wake, akawa na rafiki zake, akawa na familia yake, lakini anawapenda tu kwa mambo ya kidunia. Wakitaka kitu starehe anawapatia, akiombwa kitu hata kama si halali, kwa vile anawapenda anawapatia. Hii haiitwi kupendana kwa ajili ya Allah, kwa sababu maana ya kupendana kwa ajili ya Allah maana yake Mnapendana kwa ajili ya kumtii Allah, mnashikamana kwa ajili ya kumtii Allah na kumcha Allah, sio mnakaa upendo wenu unakuwa ni sababu ya kufanya maasi tu. Upendo huu hautakiwi. Kupendana kwa ajili ya Allah maana yake ni kusaidiana katika mambo ya kheri. Unapendana na rafiki yako, maana yake unapomkuta yupo katika shari unamwambia. Huu ndio upendo, unamuokoa kwa ajili ya maisha ya akhira. Sio unamsaidia tu kwa ajili ya mambo ya kidunia, unamsaidia kifedha tu, unamsaidia kwa ajili ya maslahi ya kidunia, lakini kwa upande wa akhira unamwacha tu. Anafanya maasi wala humuulizi, unasema ah, naona tabu kumwambia nitamkera. Au wazee wako pengine wanakosea, au watoto wako wanakosea, ah, mimi siwezi kumwambia mwanangu maana atanichukia, atakereka. Haitakiwi. Lazima uwajenge watu wako vizuri, la si hivyo utaangamia ndugu Muislamu. Siku ya Kiyama ni siku ambayo si ya mchezo. Habari zake tumeshazisikia kwenye Qur'an na katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nzito, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atakuja kumkimbia ndugu yake wa damu ambaye ndio mtu wake wa karibu tayari atamkimbia mama yake aliyomzaa tayari akamlea, atamkimbia mzee wake alikuwa ndo sababu ya mafanikio, alikuwa akimlisha, akimnunulia nguo, wote hawa watawakimbia, kuonesha kwamba hii ni siku mzito, si siku tu ya kufanya maskhara. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ili tuje tushikamane akhera, tusikimbiane, basi lazima tushikamane hapa duniani katika mambo ya kheri, sio tushikamane tu kwa ajili ya mambo ya kidunia, tukakaa pamoja kwenye starehe, tukastarehe pamoja, tukakaa pamoja nyumba moja, lakini ikawa nyoyo zetu hazipo pamoja katika kumwabudu Allah. Huyu anafanya maasi wala hanasihiwi, yule anamkosea Allah, au pengine kuna ugomvi baina yetu japo mdogo. Tusiposhikamana hapa duniani katika kamba ya Allah tayari, basi ujue akhira ndo kama hivi ilivyoelezea Qur'ani, tutakuja kukimbiana, kwa sababu kila mmoja tayari anamwogopa mwenzake, atakwenda kunishtaki mimi yule pale, atakwenda kunishtaki mimi, nilikuwa namuona anafanya maasi lakini simkatazi. Kila mmoja na mzigo wake siku ya Kiyama utakaomfanya asishughulike na jambo la mwenzake. Ni siku nzito yenye vitisho, lakini Allah anasema katika aya nyingine, man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faz'in yawma idhin aminun. Mafuhumu ya aya kwamba yule ambaye atakayekuja na thawabu, atakayekuja na cha Mungu, atakayekuja na Allah, atakayekuja kwa Allah aliyekuwa kafanya mema, katanguliza mema, atakayekuja kwa Allah siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mcha Mungu, basi huyo hatakuwa yuko mbali na hofu. Siku hiyo ni siku ya hofu, ndugu Waislamu. Kila mtu anaogopa, kila mtu anamkimbia mwenzake, hofu ilikuwa haina mfano, huwezi kuilinganisha na hofu ya duniani. Hata litokeze jambo gani la kuhofisha, kama ni mtikisiko wa ardhi, kama ni hili, kama ni balaa, lakini hofu ya siku hiyo ni hofu ambayo haina mfano. Lakini tunaambiwa wale wacha Mungu na watu wema watakuwa wako mbali na fadhaa, wako wenye amani kabisa, ni watulivu, mutmainnul qulub, nyoyo zao zimetulia, kwa sababu tayari wanayakini kwamba sisi tuna malipo yetu. Hawana hofu wala hawatoudhiwa wala hawatofanywa lolote baya wala hawatopata adha wala jambo lolote litakalowadhuru. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ili na sisi tuje tushikamane na vipenzi vyetu siku ya Kiyama, ili tuje tuwe pamoja na vipenzi vyetu siku ya Kiyama, tusikimbiane wala tusiwe na hofu, tuwe pamoja na vipenzi vyetu, basi lazima tushikamane katika mambo ya dini, tupendane kwa ajili ya Allah. Unamkuta mwenzako anafanya baya, unamkataza; anafanya sivyo, unamwambia, sio unamwachia tu. Usipofanya hivyo, manake utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa na hofu siku ya Kiyama, yani watakimbiana, hata kama ni ndugu, hata kama ni jamaa vipi, hata kama walikuwa wana urafiki kiasi gani, watakimbiana. Walikuwa hawatakimbiana ni wale ambao watapendana kwa ajili ya Allah, na Allah kama alivyosema, hawa watakuwa hawana hofu, hawana wasiwasi, na malipo yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidi, mtu akipenda apende kwa ajili ya Allah, asipende kwa ajili ya dunia. Dunia inapita, upende kwa ajili ya Allah ambaye anabakia milele, usipende kwa ajili ya dunia ambayo inapita. Kila kilichopo katika dunia, wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, kila kilichopo katika ugongo wa ardhi, juu ya mchanga, basi nacho ni mchanga vile vile, yani kitarudi katika mchanga. Utakufa wewe, utazikwa ndani ya mchanga, mwisho baadaye itapita masiku utageuka mchanga na wewe. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidi katika kupendana kwa ajili ya Allah.
Na hili kupendana kwa ajili ya Allah au kumtanguliza Allah katika kila kitu ni mambo yote yani. Katika kupenda umtangulize Allah, katika kuchukia umtangulize Allah, mambo yote umtangulize Allah, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Yote atakayempenda kwa ajili ya Allah, atakayempenda mwenzake, atakayempenda Muislamu mwenzake kwa ajili ya Allah na akawachukia wengine kwa ajili ya Allah, akawachukia waliokuwa ni makafiri wenye kumshirikisha Allah kwa ajili ya Allah, yani akachukia kwa ajili ya Allah, yani hakumchukia mtu kwa ajili ya mambo ya kidunia, wala hakumpenda mtu kwa ajili ya mambo ya kidunia, bali alipenda kwa ajili ya Allah na akachukia kwa ajili ya Allah, na akatoa sadaka kwa ajili ya Allah na akawanyima wengine kwa ajili ya Allah, sio kwa ubakhili, akawanyima wengine kuwapa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuona kwamba hapa mimi nikizuia ndo kheri kwa hawa ninaowapa, na ndo vizuri na ndo aula, basi huyo tayari imani yake ishakamilika. Kwa hiyo mambo yote tu tumtangulize Allah. Kwenye kupenda uangalie, mimi nampenda mtu fulani, je, nampenda kwa ajili ya Allah? Nampenda kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumtii Allah, kwa ajili ya kumtukuza Allah. Kama ukiona humpendi basi badilisha nia. Kama haiwezekani kabisa, uachane na kumpenda yule mtu, kwa sababu huwezi ukampenda mwanamke ukasema unampenda kwa ajili ya Allah, mwanamke katika mambo machafu, ukawa unafanya nini machafu ukasema unampenda kwa ajili ya Allah, kwa sababu pale unamuasi Allah. Kumpenda mtu kwa ajili ya Allah maana yake kumpenda kwa ajili ya kumtii Allah, na pale wewe unafanya makosa, kwa maana yale sio mapenzi kwa ajili ya Allah. Hupendane na mtu kwa ajili ya Allah, wote unaopendana nao kwa ajili ya Allah. Hivi kwa kufanya hivi ndio tutafaulu, lakini kinyume na hayo basi ni hatari, ndugu Waislamu. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno ya kheri na kuyafanyia kazi. Man lam yantafi bil haqqi dharrahu al batil, tunaambiwa siku zote yule ambaye hatunufaika na haki na nasaha nzuri, basi ujue batil itamdhuru, batil itamdhuru na mambo mabaya itamdhuru. Kwa hiyo uchague, tumewekewa njia mbili, imma shakira na imma kafura. Allah tujalie tu wenye kuifuata njia ya haki na atuepushe na fitna za kidunia na kumpenda mtu kwa ajili ya dunia, na azitakase nyoyo zetu kutokana na kila baya na kutokana na shahwa na mambo mabaya machafu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.